Mara tu baada ya kumsikia afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, ndio umenishushia na miwani.
Okelo. Bado inaendelea.
Bado mnatamba mpaka leo.
Bado inaendelea. Yanga bingwa, tunaona vitu hivyo. Mabingwa sisi hapa.
Kula miwani.
Tumekula miwani Okelo Day. Yes, Yanga bingwa. Kauli mbiu ni ile ile.
Ile ile tena.
Tumepewa jukumu, hujasikia?
Nikajua ile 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 iliyopita.
Tumepewa jukumu, labda
Iliyopita ilikuwa ni kauli mbiu gani? Ah, okay.
tumepewa jukumu na afisa habari wetu Ali Shabani Kamwe kwamba wakituuliza tuwaambie mwakani tena. Niwapongeze sana viongozi wetu kwa kuchukua ubingwa huu ambao umekuwa ni ubingwa wa moto sana. Tuwapongeze viongozi, tuwapongeze wanachama, mashabiki kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Kiukweli huu ubingwa ni ubingwa ambao unakwenda kuingia kwenye historia ya vitabu vyetu. Mara ya tano ni kweli kama ninavyosema, hata mimi tangu nimeanza kuwa na ufahamu na akili, sikumbuki ni lini ambapo katika nchi yetu ya Tanzania nilishuhudia mtu amechukua ubingwa mara ya tano mfululizo, isipokuwa ni Young Africans ambaye amechukua mara tano mfululizo. Kazi kubwa ambayo imefanyika, kwanza tuwape kongole sana viongozi wetu. Wao ndio wametutengenezea msingi mkubwa wa sisi kufika hapa. Kama sio kuwa na uongozi bora, Young Africans tusingekuwa na ubingwa huu. Si umeelewa? Tumekuwa na viongozi bora ambao walikaa wakaangalia tatizo liko wapi, nini kifanyike. Wakagundua kwamba ukileta wachezaji wa quality ya juu utapata ubingwa. Kwa hiyo kwa mara tano mfululizo wametuletea wachezaji wazuri ambao wamedominate mchezo kwa muda mrefu na ligi tunayo sasa. Unaweza ukaona sisi ndio mabingwa mara ya tano mfululizo. Kuna watu wanapambana sana kuhakikisha wanachukua ubingwa. Yaani kuchukua mara tano mfululizo, timu 16 mnapambana, alafu mwisho wa siku wewe ndio unakuwa bingwa. Kazi kubwa imefanyika. Tuwapongeze wachezaji wetu kwa mapambano makubwa. Kuna wachezaji wameumia, kuna wachezaji wamepata injury za muda mrefu. Yote ilikuwa ni kwa sababu ya kutupambania wana Young Africans. Tuwapongeze. Furaha yetu sisi imesababishwa na wao kutupambania mpaka kuja kuchukua ubingwa.
Wanazungumza kukosa kwao ubingwa msimu huu, marefali wamewanyonga sana.
Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, kama mimi ni washauri tu, kauli ya viongozi wao ya kusema kwamba wamenyongwa kwenye ubingwa sio kweli. Hii ni kauli dhaifu sana sana kwa mtu ambaye yupo kwenye mapambano, ni kauli dhaifu sana. Mimi sikuona haja ya viongozi wa Simba kuizungumza ile kauli kwa sababu namna ambavyo wamefanya maboresho ya dirisha dogo ni maboresho ambayo yamewafanya mashabiki wengi wa Simba wamekuwa na imani sasa na uongozi wao. Haihitaji nguvu kubwa sana kwa mtu ambaye anauelewa nini ambacho umefanya, mashabiki wameona. Umefanya usajili mzuri dirisha dogo, hata sisi tumefanya usajili dirisha dogo. Umeona ulivyolipa. Singida si wamemleta top scorer yule pale dirisha dogo. Yes, fanya maandalizi tu. Ukifanya maandalizi kitu kizuri kinajionyesha na kinajieleza. Lakini ukisema umenyongwa, umenyongwa wewe peke yako. Haya, wewe unasema umenyimwa goli kutokea pale Zanzibar dhidi ya Yanga. Haya sawa, let's say kwamba saizi unapewa goli lako dhidi ya Yanga. Alafu na kila aliyenyongwa magoli apewe. Haya, Young Africans sisi tumenyimwa goli dhidi ya Mtibwa. Goli ambalo bodi ya ligi wamethibitisha kwamba ilikuwa ni goli halali la Emmanuel Mwanengo. Si tulinyimwa? Kama light tungepewa lile goli na wewe umepewa goli, haya Yanga tumepoteza. Matokeo yake yanakuwaje? Sina kwa vile vile wewe umepoteza moja hiyo hapo na mimi nimepoteza moja. Tukija kuangalia matokeo si yanakuwa yale yale. Kitu pekee ambacho wanatakiwa wao kuwalaumu mashabiki, walalamike. Walalamike kwa viongozi wao na wajilaumu wao. Mechi ilikuwa uwanjani kwako dhidi ya Young Africans, mechi ya pili unaongoza goli mbili. Young Africans anakuja kuchomoa zote. Ubingwa umetupa wewe. Kwa mimi naamini
Alama mbili zote wamewapatia wao.
wao ndio wametupatia ubingwa, hawatakiwi kulalamika. Mechi ya mwisho ambao wao walitakiwa kuimaliza ilikuwa ni pale Mbweni, lakini wametema bungo wao wenyewe. Hivi Young Africans unayejua wewe? Yani Young Africans unayojua wewe ikutangulie wewe goli mbili mbele. Wewe utarudisha? Yaani wewe utazirudisha hizo goli? Huwezi kuzirudisha. Kwa hiyo kitu wanachotakiwa wao kukiangalia ni wao waangalie walipoteleza, wajiandae kama walivyoandaa timu, waone mwakani wataingiaje. Lakini kuna kazi kubwa sana wanatakiwa wafanye.
Kizinga, vita imehamia kwenye MVP. Wengi wanamweka Rushine De Reuck, wengi wanamweka Diarra, wanaweka wachezaji mbalimbali, lakini nikakuta wanamtoa Kasolo Diarra. Diarra hawezi kuwa MVP kutokana na utovu wa nidhamu. We pengine MVP wako ni nani mpaka sasa?
MVP kwanza maana yake ni mchezaji bora, mchezaji aliyefanya vizuri msimu mzima.
Vizuri msimu mzima.
Bahati mbaya kwenye nchi yetu tumekuwa hatuna utaratibu wa kuangalia vile vigezo vya mchezaji, kazi aliyoifanya. Tatoa mfano, kuna msimu alipewa mchezaji wa Coastal Union goalkeeper bora Ley Matampi, akapewa goalkeeper bora. Msimu huo unampa Ley Matampi, timu yake haijachukua kitu chochote. Unamwacha Diarra ambaye amechukua ngao ya jamii, amechukua kombe lolote lile ambalo tumeshirikiana wote, yeye amelichukua na amebeba vikombe vyote, lakini unamnyima kuwa golikipa bora. Hii ni shida. Umeelewa? Unampa golikipa ambaye hajabeba kitu chochote. Lakini ukiachana na huko, angalia nani bingwa kwenye nchi yetu. Bingwa ni Young Africans. Ubingwa wa Yanga umepatikana vipi? Katika wachezaji ambao wameifanya Yanga kuwa bingwa ni pamoja na golikipa Diarra. Diarra ndo golikipa pekee ambaye amesababisha Yanga imechukua ubingwa. Asikudanganye mtu yoyote. Sio, umeelewa? Diarra ndo golikipa pekee ambaye amesababisha Young Africans ichukue ubingwa. Yeah. Kwa nini amesababisha? Wewe utakuwa shahidi. Let's say kama tungekuwa tumepoteza zile alama 3, 9. Diarra unajua ametuokoa kwenye alama 9. Saizi ninavyozungumza na wewe, saizi tungekuwa hata nafasi ya pili. Yes, nafasi ya pili au ya tatu. Kama light zile nafasi zingekuwa zimeingia. Mwangalie Diarra dhidi ya Mbeya City. Dakika za mwisho kabisa za nyongeza zile. Nafasi clear chance wameipata Mbeya City. Tulikuwa tunapoteza mchezo ule. Lakini kama sio Diarra kutuokoa kwa ile saves. Si umeelewa?
Kwa hiyo unaenda na Diarra kiufupi.
Mimi naenda na Diarra kwa sababu
Lakini wanasema wakija kwenye utovu wa nidhamu kila kitu kinabebwa na nidhamu. Alionyesha utovu wa nidhamu na kupigwa ile faini na bodi ya ligi kuu.
Ukiangalia adhabu sio yeye peke yake. Wako wachezaji wengi wamepewa adhabu. Hii ni safari ya mpira. Ligi mpaka inamalizika kuna changamoto nyingi. Ukitaka kuangalia adhabu ya Diarra, muangalie Diarra chanzo cha yeye kuwa vile ilikuwa ni nini. Sawa? Katika mchezo ambao Diarra anaonekana ana utovu wa nidhamu, ndio mchezo ambao umezalisha marefali wawili kuondolewa kwenye miongoni mwa marefali ambao wameboronga. Kwa hiyo wale marefali walikuwa chanzo. Kwa hiyo kwangu mimi Diarra ndo ametupa ubingwa, alafu pia Diarra ametuokoa kwenye alama 9 ikiwemo ile ya Simba Viwani na mchezaji yule Innocent Aula kama sikusahau, lakini pia vile vile pale TRA tukiwa tunacheza nao dakika za mwisho kabisa, mchezaji wa TRA alikuwa anaelekea mwisho kabisa, dakika za mwisho alikuwa anakwenda kufunga goli. Si umeelewa? Ehe. Dakika za mwisho kabisa mchezaji wa TRA alikuwa anakwenda kutufunga goli. Lakini Diarra ametuokoa dakika za mwisho kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tunapoteza dhidi ya TRA, tulikuwa tunapoteza dhidi ya Mbeya City, tulikuwa tunapoteza dhidi ya Simba. Ni alama 9. Let's say kama unazitoa zile alama 9 katika alama ambazo tulikuwa nazo tumemaliza nazo, Yanga saizi iko nafasi ya 3. Kwa hiyo shujaa wa Young Africans ni pamoja na Diarra. Kwa hiyo huyu anafaa kuwa mchezaji bora. Na mimi niwaambie bodi ya ligi kama itawapendeza Diarra awe MVP ili waonyeshe thamani ya ligi yetu. Na hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza wametenda haki kwenye ligi yetu. Diarra akiwa
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.